Na mtazamaji, niko na mtoto ambaye amefanyiwa kitendo cha kikatili kwa maana ya kwamba amebakwa. Jina lake tulihifadhi, lakini ifahamike hivyo, ana umri takribani miaka 11. Azungumze kila ambacho kilichoweza kumtokea kwa ufupi zaidi, ili jamii endelee kufahamu haya vitendo kwamba vipo, na kama vipo isiendelee jamii kuvificha zaidi. Mtoto, hebu niambie ilikuwaje?
Nilikuwa naenda kutembea siku ya sikukuu ya Idi, nilipokuwa narudi nikakutana naye maeneo ya TANESCO. Ndio alinichukua na kunirudisha nyuma na kwenda kunifanyia hicho kitendo. Na baada ya hapo alinibeba na kunivusha mto. Sijajua njia, nikaenda kukaa kwenye kibaraza cha mtu. Na hata hivyo toka akaniuliza mimi ni nani, nikamwambia nimepotea njia. Akawaita wenzie, wenzake wakaja wakanihoji. Wakampigia mtendaji, mtendaji alivyokuja akachukua na kunipeleka polisi.
Pole sana.
Asante.
Kwa sasa maendeleo yako ya afya yakoje?
Na maendeleo kiasi.
Kiasi. Muona mama hapa akizungumza, baba akizungumza na mama akilia. Kwako limekuathiri vipi yani zaidi?
Imeniathiri kisaikolojia na shule sasa hivi naona tofauti.
Limekuathiri kisaikolojia, na huko shule pia unakosomea wanakuona tofauti kabisa. Pole sana.
Asante.